Ni taarifa ambayo mwenzetu Fred Kai amekuwa akishughulikia kuhusiana na masuala ya mazingira. Na kumbuka hii leo pia kuna swala ambalo tutakuwa tunalizamia la sauti ya mazingira ambayo bila shaka imeandaliwa na Ken na Dan Kaburu. Kwa hiyo kabla ya hapo tutizame hii taarifa kuhusiana na msitu wa Ngangao na vipepeo wake.
Msitu wa Ngangao, Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta unatambulika kwa miti asilia miongoni mwa mambo mengine ya kipekee. Mojawapo ni utafiti na ufugaji wa vipepeo. Hapa Ngangao kumefanyika utafiti wa aina tatu za vipepeo ambao hawapatikani kwinginepo isipokuwa hapa. Daktari Esther Kioko ni mtaalam wa masuala ya wadudu.
And here we have recorded some species that are endemic to these Taita Hills. We have three butterfly species that are found in the Taita Hills. We have the Taita glider, we have the papilio, that is Desmonti Taita, which is also only found in the Taitas. One of our main objectives has been to share this information as far as possible, first of all with the local communities, so that they know why it is very important to continue conserving this very key ecosystem, the Taita Hills Forest, because you cannot conserve what you do not know the value.
Esther anasema huenda wengi hawajui, ila bila wadudu hawa chakula kinaweza kuwa haba.
But current research has shown that some of these pollinators, like the honeybees, are actually disappearing or getting the populations are reducing because of some of the things that we do as humans. You know, we keep clearing the forest, we keep overusing chemical pesticides. So some of these are affecting the pollinators. And you know what? Without pollinators, there is no plant growth, there is no life. And if there is no life, even us, we are gone.
Duncan Mwinzi pia ni mtafiti. Anatueleza kuwa vipepeo wengi wanapatikana katika mipaka ya msitu huu, ila baadhi pia wanapatikana katika mashamba.
In the three endemic species, two were only found within the forest edges, and one endemic could still be found within the farmlands. That meant that for the forest sustained these endemic species, and if we don't have the forests, we lose these species. And basically because the host plants where these species feed on, the larval stages feed on, they are basically found within the forests and they don't occur within the farmlands.
Tatizo kubwa na hofu ya wanamazingira, hata hivyo, ni hatua ya binadamu hasa katika kilimo. Utumizi wa kemikali umeathiri pakubwa kuangamizwa kwa vipepeo na wadudu wengineo wanaotoa mchango mkubwa katika mchavusho, yani pollination.
So you find that within those groups, those chemicals that active ingredients that I got, some were in class 1. And if you find those chemicals in class 1, they are extremely hazardous and they have direct effect on the biodiversity in general.
Ili kuokoa hali, vijana wengi katika eneo la Wundanyi wamejitokeza kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kulinda misitu na mazingira kwa jumla. Vijana hawa sasa wanaomba serikali ya kaunti kushirikiana nao katika miradi ya kulinda mazingira.
Kazi tunafanya ni kuelimisha wanakijiji wazidi kupanda miti ili kesho ama miaka zijazo au species au vipepeo wasipotee.
These plants which you are hosting these butterfly species, they are medicinal. Some of them are anti-malarial, some of them also help in stomach. They have some medicinal value. So this information is very important for us.
Fredrick Kai, Ngangao, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, ndio kama hivyo. Leo sisi na mazingira na mazingira na sisi. Sasa msemo wa India ndio kwenye nguo ila watembea uchi wapo, ndio msemo unaotoa taswira ya visiwa vya Lamu na upatikanaji wa maji. Vimezingirwa na maji ila uhaba wa maji ndiyo ada ya kila siku. Katika makala ya Sauti ya Mazingira wiki hii, Dan Kaburu anaangazia uhifadhi wa vyanzo vya maji safi pamoja na changamoto za maji wanazokumbana nazo wenyeji wa Lamu.
Mji wa Lamu una historia ya miaka 700 iliyopita. Ni mji ulio kisiwani, kisiwa kilicho katika Bahari Hindi ndani ya kaunti ya Lamu. Kawaida ya visiwa huwa vimezingirwa na maji, ila tatizo la maji katika visiwa vya Lamu ni kama ada. Ongezeko la idadi ya watu linaendelea kupelekea uhaba wa bidhaa hiyo muhimu. Hiki ni kisiwa cha Takwa. Hapa kuna magofu ambayo yana historia ndefu. Yalikuwa makazi ya watu 500,000 takriban miaka 600 iliyopita. Sehemu hii hata hivyo ilisalia mahame kutokana na ukosefu wa maji safi.
The entire population had only two wells. And as they were continuing using the water in these two wells, all of a sudden the water changed from being tasty, that means from being fresh, to saline. And eventually there was water, but since it was saline, they could not use it anymore. That's why they had to shift to another place called Shela, where these people from Takwa, they settled in that place around the early 17th century.
Kwa sasa eneo hili lipo chini ya usimamizi wa makavazi ya kitaifa kama sehemu ya historia. Manda ni kisiwa kingine hapa Lamu. Eneo la Maweni lina idadi ya watu kama 1,000 hivi. Hapa pia maji ni bidhaa adimu. Lucy Murugi ni mmoja wa wakazi wa hapa. Tunakumbana naye akitoka katika shughuli ya kutafuta maji.
Saa hii nimepata moja na nimeshinda saa 12 nilikuwa hapa town nikitafuta maji hata kununua nikakosa. Sasa nashukuru kwa sababu nimepata jerikani moja hapa kwa Jabia.
Sasa maji nitatoka hapa saa 1 mpaka saa 12, mitungi ni miwili. Hata hiyo mitungi miwili ukifika aidha upe punda yote, wewe mwenyewe umebaki hauna. Juu yule atakupigia kelele pale nyumbani na huwezi sema sitampea maji kwa sababu yeye ni mnyama utafukuza.
Mamlaka ya rasilimali za maji WRA ilijenga tangi hili lililo na uwezo wa kuhifadhi lita 100,000 za maji ya mvua ili kupunguza masaibu ya maji kwa wenyeji.
Maji tulikuwa tunanunua kwa bei ghali, mtungi lita 20 tulikuwa tunanunua shilingi 80. Na pengine uko na familia, itabidi umalize wiki moja hujaoga, na kazi ndio hiyo ngumu yetu ni ya kuchimba, ilikuwa ni kazi ya kuchimba mawe.
Juhudi hizo hata hivyo, ikilinganishwa na matumizi ya wakazi, ni kama tone la maji kwenye udongo mkavu.
Imesaidia kidogo sana kwa sababu watu ni wengi, kila kuchao watu wanakuja Manda.
Katika eneo la Mwatondoni, shule hii pamoja na wakazi wamejengewa tangi la maji na WRA, ila uwepo wa maji unategemea mvua.
Kusema kweli umetusaidia sana. Alhamdulillah, sisi pamoja kwa tuna maji, lakini maji yamewasaidia watoto sana na jamii yote. Alhamdulillah, shida ya maji sasa imepotea. Twashukuru sana kwa hilo.
Kulingana na hii eneo letu ambalo tuko nalo sisi, tutatumia maji ya visima kwa kuogea, kwa kufulia. Haya maji ya Jabia tutaweza kutumia kama maji ya kunywa.
Kufuatia ujenzi wa bandari na barabara ya kuunganisha mataifa ya Kenya, Ethiopia na Sudan maarufu LAPSSET, changamoto za maji huenda zikaongezeka zaidi. Mbali na mazoea ya sehemu nyingine zenye vyanzo vya maji, hapa Lamu vyanzo vya maji safi ni chini ya mabiwi ya changarawe, yani sand dunes.
The sand acts like a sponge to hold the rainwater underground there. From 10 meters to 15 meters, there's availability of fresh water. So when it rains, the dunes you are seeing here, this fine soil now catches the water. There are 18 million cubic meters of water available within this catchment.
Hapa ndipo huunganishwa mabomba ya kupitisha maji hayo hadi kunakohitajika.
Shela Sand Dune, currently we are doing about 1.6 million liters every day. That water is not enough for Lamu Town and Manda Island.
As WRA, we are doing monitoring wells, which are purely for monitoring purposes, so that we know when the water levels are going down and when the quality is deteriorating. So from the monitoring wells, we'll be able to monitor both quality and quantity.
Uhifadhi wa mabiwi ya changarawe umekuwa changamoto kubwa kutokana na ujenzi na mabadiliko mengi ya kimaendeleo.
And the threat is permanently there. Unfortunately, the threats are not only from small timers.
You'll find that even people who would think that will be supporting the protection of those sites are also interested. We have incidences whereby some very senior people encroached in the previous times. But this time we have committed ourselves that there will be no more encroachment of those lands.
I know there are so many people who are already allocated land themselves there, who are calling themselves they are the owners of the land. But that, as far as we are concerned, is a catchment area and it should not be interfered by anybody.
Sehemu hii ya kutembelea ilijengwa na mamlaka hiyo ili kupunguza athari ya kukanyangwa kwa changarawe hapa, ili kujaribu kuhifadhi maji yaliyo chini.
There's equilibrium between the sea water and fresh water. And those human activities can cause all the wells within the island become saline.
Serikali aidha imeanzisha mikakati ya kulinda eneo hili kupitia kuliorodhesha rasmi kama turathi ili kuimarisha upatikanaji wa maji kwa wakazi hapa Lamu.
We have already submitted now the gazettement. Once the AG approves, now the gazettement will be done.
Mamlaka ya maji WRA imejipapatua kufanya iwezalo, ila juhudi hizi bado hazitoshi. Inahitajika mipango na mipangilio mingine ili kukabiliana na uhaba wa maji hapa katika kaunti ya Lamu. Maji ni uhai na kila tone kwa wenyeji wa Manda Maweni ni la umuhimu mkubwa, na ni matumaini yao kuwa watapata mradi mwingine kama huu ili kupunguza masaibu ya ukosefu wa maji katika eneo hili. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka Manda Maweni katika kaunti ya Lamu.
Naam, ndio kama hivyo. Sasa katika spoti ni kwamba naibu rais wa shirikisho la soka nchini FKF Doris Petra ameomba wawakilishi viongozi wa matawi ya FKF kushirikiana kwa karibu na kusaidia kuinua viwango vya soka mashinani. Petra alisema hayo katika mkutano mkuu wa kila mwaka wa shirikisho la kandanda nchini FKF uliofanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Jumla ya wawakilishi 80 wa matawi ya FKF, viongozi wa vilabu vya ligi kuu nchini, ligi ya kitaifa ya NSL na ligi ya kinadada nchini walihudhuria mkutano huo na kupitisha bajeti ya mwaka ujao.
Morning. On behalf of the President, there is no individual reason why we are here. We are here because of football. We are here to develop football. We are here to develop talent. And I believe we can. We've shown in the past that we have to. We want more emphasis to be put in the grassroots football development, because you can never have a successful national when you don't have the grassroots football. In every county, every sub-county that will be in place, let's work hard so that we have proper grassroots football going on.
Bao la Samuel Mwangi katika dakika 82 lilisaidia timu ya KCB kupata ushindi wake wa saba msimu huu baada ya kuilaza Vihiga United bao 1 kwa mzunguko katika mechi ya ligi kuu nchini iliyopeperushwa moja kwa moja na runinga ya K24. Kwa sasa KCB wanashikilia nafasi ya pili katika jedwali la FKFPL wakiwa na alama 25, alama moja pekee chini ya Tusker ambao wamecheza mechi moja zaidi ya KCB. Baada ya kupoteza mechi hiyo, Vihiga wameshuka hadi nafasi ya 15 wakiwa na alama 9 pekee.
Anaingia tu pale na anapiga bao kijana huyu sasa hivi pale hapa, bila shaka ni Samuel Mwangi huyu. Wanaingia tu sasa hivi mtazamaji, kwa kweli mkufunzi alikuwa anajulikana.
Ollie Watkins aliifunga katika dakika ya pili na kuisaidia Aston Villa kupanda hadi nafasi ya 8 baada ya kupata ushindi wa bao 1 kwa mzunguko dhidi ya Arsenal katika mechi ya ligi kuu Uingereza iliyopeperushwa vile vile moja kwa moja na runinga ya K24. Licha ya kupoteza mechi hiyo, Arsenal na baadhi ya watu hawatalala vizuri leo, lakini ndio kama hivyo, ndio maisha. Kufikia hapo tunalikunja jamvi letu siku hii ya leo la K24 Weekend. Jina langu ni Harith Salim, na kwa niaba ya wote akiwemo mwenzangu Josephine katika lugha ya ishara, tunakutakia usiku mwema.